Kwanza ningeshauri serikali, sio watu wadogo ukatoa ushauri kuonekana wewe naye kachoka kweli, lakini nasema ukweli, JKT ilikuwa, tamani machozi yanitoke. JKT ilikuwa hasa, nasema mimi nikasema kwamba ni moyo ukiutoa basi na mwili nao umeondoka, kwa sababu sisi tulikuwa tuko pale, sio kama tulikuwa tulima sisi wenyewe kwa majembe, kwa sababu kulikuwa jembe uongo, tulikuwa na matrakta sisi, tulikuwa tukitia tule mpunga, sisi tulikuwa tunakula ubwabwa mpaka tunauchezea mchele hivi, matunda ndo usiseme. Tulikuwa pale na wataalamu wetu wakulima wengine walikuwa ni Wayahudi. Tulikuwa na matunda gani ufike Ruvu siakute? Matunda gani? Matunda kibao. Mchele ndo usiseme, tulikuwa na maekari kwa maekari Ruvu ya mpunga. Sisi tulikuwa tunajitegemea kula kuanzia ugali kuanzia mchele, maziwa, kuku ndio usiseme. Ndio kwa mara kwanza nilikuwa naona kuku wa kisasa pale, kuku wengi mno, mahako chickens wengi tu, ma brown leghorn, kila kitu mambo yanaanza pale. Tulikuwa tunafundishwa sisi, mtu kutoka pale umeiva, unajua kila kitu. JKT hasa matawi kama yale yalikuwa sio tu ilikuwa funguliwa pale Ruvu, sio Oljoro nini, yale ilikuwa funguliwa kila mkoa, kila mkoa kuna JKT na vijana wachukuliwe. Hao wanakaa kama maskani bila mpango, ndio maana wanafanya vitu vya ajabu, wanavuta bangi, wanajidunga masindano, halafu jitu laanza kuibia nyumbani kwao kwa pumbavu tu, likienda nje ndio lipokuwa master wa kuiba. Watu wamekuwa na roho mbaya mbaya, lakini ukakusanya vijana unakuta wamekaa baba, wanachukuliwa, wanakusanywa JKT. Matrakta tunayo matrakta mengine mpaka mwisho. Nikumbuka kuna president wangu mmoja katika hawa waliotoka alileta matrekta mengi. Wale ndio wangewapa vijana wetu, wakawafungulia hizo kambi hizo zikawepo. Mikoa inaweza kabisa mikoa kuwa na mabanda ya vijana wakaweza kulima. Tuna ardhi kubwa sana nchi hii, nchi na ardhi hii ambayo iko nyeupe tupu. Kila mkoa uwe na JKT. Kama pengine JKT wapi, labda JKT Pangani, au kama ni mkoa mzima kuna JKT moja Tanga, lakini kubwa. Itafuta vijana wanawekwa pale wa kike na wa kiume, wanafanya shughuli za kilimo na shughuli nyingine ambazo ziko pale rahisi kuwafundisha. Wanakuwa na VETA huko huko, wakitoka kule wanakuwa wajasiriamali wazuri. Sisi tunakaa tu hao vijana wanavuta sindano, wanadungana sindano, sijui wamekuwa wezi. Sisi mmetaka wenyewe, mmetaka wenyewe, na mawazo ni kusaidiana bwana. Mmetaka wenyewe, vijana ni wa kwenu wenyewe hawa. Sasa leo wanavuta bangi, sio fanya nini, wanaingia katika vyama, wanakuwa washabiki wa kijinga jinga, wanazomea zomea watu, hawana adabu na nini. Yote ni kwa sababu ya kusema hakuna kazi. Watu kikuja kutawala mpya mwingine ataleta kazi, ataleta viwanda kutoka mbinguni. Kila kitu kinakwenda kwa mpango wa serikali, taratibu. Na nchi nyingine mpaka zifuatwe, ziombwe, jamani njooni mwekeze. Hakuna chama kingine ambacho kitakuja tu haraka haraka hapa kite viwanda hapa milioni 2 viwanda tu tufanya kazi. Uongo na kataa. Kwa hiyo mimi ninavyoshauri tu ni kwamba JKT iwepo, na hizo JKT zikiwepo, kuwepo na VETA ndani ya JKT hizo hizo, mabranchi ya VETA mle, watu wafundishwe mambo mengi ya ujasiriamali. Mtu akaa pale miaka yake miwili ya kujitolea, akitoka kule huyo atakuwa fundi wa kupiga rangi, huyu fundi gari, huyu fundi seremala, huyu fundi wa nini sijui. Unaona, huyu ni mkulima stadi, mkulima mzuri tu, kafundishwa. Unaona, haya mambo yapangwe. Nchi tupu, ardhi kibao tu, na uwezo kuleta matrekta upo, serikali leta matrekta hapa. Wengine wakafanya mambo ya kijingajinga, mtu hapa trekta anakwenda kulibebea takataka. Umepewa masi mheshimiwa akaleta matrekta wakalime, wakafanye kilimo, Nchi ineemeke na chakula, wanakwenda kubebea matakataka. Lakini kulikuwa na watu wamewekwa kwenye sehemu maalumu, jekitia matrekta yaende huko. Hapa wapi? Tanga, tuseme Tanga. Sisi tuna sehemu amani nzuri tu ambao wangekusanya vijana wakawekwa, wangeweza kulima chai. Wangekusanya vijana wakawekwa, wangeweza kupanda miti mitiki, na baadaye vijana wakaja kama matajiri. Tunasema tu vijana wapo wanajidunga sindano, wanabuya unga. Ngojeni wabuye na mchele muone itakuwaje kwaje siku moja.